Karibu sana Jumapili, Jumapili nzuri kabisa, Jumapili ya kupendeza Mungu. Neema yake inatosha na kibali chake ki pamoja nasi. Tumeona Bwana akitupigania, mwaka umeanza kamilika. Zimesalia siku chache peke yake tuwe tunaingia kwa mwaka mwingine mpya, mwaka wa 2025. Mungu ni mwema pia ni mwaminifu. Umo ndani ya Radio Fortune Africa, kipindi kizuri sana ni Kwa Neema Tu. Majira haya asubuhi tulipokea neno lake Mungu ambalo ametupa kwa wakati ulio mwema tena mzuri kabisa. Kitabu kile cha Mhubiri 7 mstari ule wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno, heri mwisho wa jambo, heri mwisho unapomaliza. Unaweza anza kwa udhaifu, unaweza anza kwa upole, lakini unapomaliza unamaliza na nguvu za Mungu. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Unaweza anza watu wakikudharau wakisema hutaenda popote, lakini pana Mungu anayetazama mwisho. Heri mwisho wa jambo, mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Unaweza kuwa mwanzo wa madharau, lakini Mungu yu pamoja na wewe. Katika mwisho utamaliza na nguvu za Mungu. Nimekuja asubuhi ya leo, Jehova akulinde, akubariki msikilizaji wetu popote ulipo, ya kwamba pokeeni neema ya kumaliza kwa nguvu, pokeeni neema ya kumaliza na kibali, pokeeni neema ya kumaliza na uwezo wa Mungu. Tunasema tunavuka mwaka mpya na kuna neema ya Mungu wa ajabu ambayo tunavuka nayo tunapomaliza mwisho huu na kuanza na mwanzo ulio wa baraka kabisa. Maana tunaamini jambo moja, Mungu akiwa nasi tutafika salama tuendako. Hivi tunasema hivi katika safari ya kila siku ya huduma, Baba aliyetuleta leo ni mwaminifu, aliyetutoa Januari ni mwaminifu na kutufikisha Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. Neema ya Baba inatosha. Nasema katika kibali cha Mungu, mahali ukoo wenyu haukufika, Bwana akupe neema ukafike pale. Mahali ukoo wenyu haukuweza kanyaga, Baba Mungu akupe kibali ufike mahali pale. Katika njia ya unabii mkubwa, Bwana akuhifadhi, akubariki, akupe kibali katika neema ya Jehova. Pokea kazi yako. Nasema kwa neema ya Jehova, ishi katika mataifa mengine leo, panda ndege, Jehova Bwana akusaidie katika safari zako. Nasema Bwana akufanikishe, pata visa na Jehova Mungu akusaidie katika jina la Mungu wa Israeli. Nasema mwisho wako huwe wa baraka tena wa kuinuliwa, mwisho wako huwe wa neema kabisa, na ushuhuda wa Bwana ukae juu yako ya kwamba umemaliza kwa nguvu za Mungu, umemaliza kwa uwezo wa Jehova na kibali cha Bwana kimekutangulia. Natangaza asubuhi ya leo, msikilizaji wetu wa Radio Fortune Africa, ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nasema mwisho wako uwe wa baraka kabisa. Tunapoenda kukamilisha mwaka huu, Bwana akupe kibali cha kutosha, akupe neema ya kutosha. Kama kuna milango iliyofungika kwa miezi hizo zilizopita, ndani ya siku chache zilizosalia, milango ifunguke kwa jina la Jehova. Milango yako ibaki wazi kwa kibali na nguvu za Mungu wa Israeli. Bwana apanue mipaka yako katika jina la Bwana wa majeshi. Bwana akutende jambo jipya katika neema yake. Nasema barikiwa popote utakapokuwa, barikiwa mjini na pia barikiwa mashambani, tendewa mema na Mungu. Baba akukumbuke katika siku hizi zilizosalia. Bwana asimame na wewe, hakufanye kuwa ushuhuda kwa jamaa na watu waliokujua ya kwamba Bwana amekuinua, amekutoa sehemu iliyokuwa ya madharau, amekuketisha na wafalme, amekutoa mahali ambapo palikuwa pa kuchekelewa na leo unakaa mahali pa kufurahiwa. Amekupa vitu mikononi mwako, amefanikisha njia zako, na mwisho wako umekuwa wa baraka sana kuliko mwanzo ulioanza nao. Mwisho wako umekuwa wa kuinuliwa zaidi kuliko mwanzo ulioanza nao. Nasema mrudishie Bwana shukurani na sifa na baraka zote kwa wema ambaye amekutendea. Kumbuka umbali Bwana amekutoa, licha ya changamoto ulizopita njiani. Inua tu mikono yako juu ukimwambia Bwana asante kwa umbali huu, asante kwa wema wako na asante kwa fadhili zako. Tumeona Bwana akitupigania katika hatua zote na hatutanyamaza katika safari hii. Tutainua mikono yetu tukisema, Baba uinuliwe, Dadi utukuke na uabudiwe, maana umebakia Mungu mwaminifu juu ya watumishi wako. Tunapokuombea Bwana kutende mema na kuinue katika jina la Mungu wa Israeli. Baba Mungu, hawa ni watumishi wako, umekuwa nao katika mwaka huu mzima, umewasaidia, umewapigania. Wakati walikuwa wamelemewa na magonjwa uliwaponya, Walipokuwa chini uliwainua, walipolemewa uliona nguvu juu yao, wakati wote uliwazingira. Watoto wao walipokosa karo ulifungua milango, watoto wakasoma. Walipokuwa hawana hata za kulipa nyumba, Bwana uliwasaidia. Walikuwa hawana kazi, uliwasaidia, biashara yao ikainuliwa. Na tunatangaza nguvu zako ziwe nao wanapomaliza mwaka huu, na neema yako Baba ikawatoshe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Msikilizaji wetu popote ulipo, Bwana kulinda, kubariki na kutende mema unapoendelea kuwa msikilizaji na mfuatilizi wa redio yetu Radio Fortune Africa. Popote ulipo, barikiwa na Bwana akutende mema zaidi ya yote, akuinue zaidi na akubariki kabisa. Tumetamba katika mitandao ya kijamii na tunasema hivi, tupa neema ya Baba ikiwa juu yetu, tunatamani kutamba sehemu ya FM. Basi simama nasi katika hatua ya kununua transmitter nzuri, na Mungu amani atakubariki sana. Till namba yetu ni 45 61 46 8. Na tunaamini kwa Mungu wa Baba aishiye milele, neema hiyo inatosha na hayo yote yatawezekana. Asante na karibu. Uwe na Jumapili ya baraka tena kuinuliwa. Shalom, shalom.